Habari za leo, ni matumaini yangu kwamba hamjambo. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu niko salama, na asanteni sana kwa sapoti yenu mnayonipa, na kwa kweli nawashukuru sana. Maoni yenu nayapokea na ninayafanyia kazi. Ndio maana leo mnaniona tena na microphone hapa ili niweze kuboresha sauti, kwa sababu wengine mmeniambia kwamba sauti inakuwa haisikiki. Kwa hiyo mtaniwia radhi kwa hilo. Sasa leo nataka nizungumzie swala moja linahusu jinsi ya kuwa wazi kwa mpenzi wako, kwa rafiki, ndugu, sehemu ya kazi au kwa mtu yeyote ambaye yuko karibu na unaona kwamba unataka umweleze hali yako kwamba unaishi na VVU, yaani umeathirika. Sasa kila sehemu ina utaratibu wake. Kwa hiyo mimi leo nataka nizungumzie swala la kuwa wazi katika mahusiano. Yaani mfano unaingia katika mahusiano mapya na mpenzi wako, unataka kuwa katika mahusiano na wewe umeathirika, lakini unaona kwamba ni bora niwe wazi kwa huyu mtu, nimwambie ajue hali yangu nilionayo. Unaona, kama atanikubali anikubali jinsi nilivyo, na kama atanikataa basi siyo riziki yangu. Sasa kuna faida mbili ambazo zinaweza zikakufanya ukawa wazi mara ya kwanza kabisa unapokutana na yule mtu. Kwanza, itakufanya uwe na amani ya moyo mtakapokuwa katika mahusiano na huyo mtu, kwamba umemweleza hali yako tangu mwanzo, naona hukumficha, naona. Pili, itakujengea uaminifu kwa huyo mtu uliyeingia naye katika mahusiano. Yaani atajua kabisa kwamba hakuna jambo lolote ambalo umemficha. Kama umethubutu kumweleza hiyo hali kwamba wewe umeathirika, unaishi na virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini, yaani VVU, kitu ambacho sio rahisi. Naona. Kwa hiyo itakujengea uaminifu na wewe mwenyewe itakupa amani ya moyo, yaani hutakuwa na wasiwasi tena. Endapo utashindwa kumweleza tangu mwanzo, basi itakuia vigumu sana hapo baadaye kuweza kumweleza. Na endapo utamweleza hapo baadaye kwamba wewe ni mwathirika, basi ujiandae kwa swali atakalo kuuliza kwamba ni kwa nini hukuniambia tangu zamani, unakuja kuniambia sasa hivi? Kwa hiyo uwe pia umejiandaa kumjibu hilo swali. Sasa mambo ya kuzingatia unapotaka kumwambia huyu mtu ambaye unataka kujenga naye mahusiano. Kitu cha kwanza, zingatia kwamba unakuwa na muda mzuri wa kuzungumza naye. Yaani uwe na muda muafaka wa kuzungumza na huyo mtu. Jambo la pili, uzingatie pia mahali, yaani sehemu mtakayokutana ili uweze kumwelezea hiyo hali yako wewe. Isiwe ni sehemu yenye makelele. Tafuta sehemu ambayo ina utulivu, sehemu ambayo haina bugdha, sehemu ambayo utakaa mzungumze vizuri, na pia sehemu ambayo ina usalama kwenu wote, kwako wewe na kwake yeye pia, huyu mtu ambaye unakwenda kumweleza. Pia kitu kingine, Uzingatie kwamba unaweza ukakataliwa, unaweza ukakubaliwa. Yaani kwa maana gani? Ukishamweleza kwamba we ni mwathirika, anaweza akakwambia hapo hapo basi na mahusiano yaishe, au akakwambia hakuna tatizo na nini, halafu mkisha toka hapo basi usimuone tena, pengine akakubuloko hata kukubuloko. Kwa hiyo uwe umejiandaa katika pande zote kwamba endapo atanikubali basi nitashukuru, huyu mtu atakuwa kweli ananipenda kutoka moyoni, na endapo atanikataa basi pia ni sawa, sio riziki yangu. Unaona, kama umejiandaa katika vitu hivi vyote, hasa kukataliwa, basi endapo huyu mtu atatokomea, moyo wako hautasononeka na wala hautaumia, kwa sababu tayari utakuwa umeshajiandaa kisaikolojia wewe mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo mi naona ni vizuri umweleze huyu mtu mapema kabla hamjakaa kwenye mahusiano muda mrefu. Alafu kitu kingine pia cha kuzingatia, uwe umejiandaa, unaelewa vizuri kuhusu VVU. Endapo atakuuliza maswali, uwe tayari kumjibu. Kwa mfano, jinsi vinavyoambukizwa, na kama uko kwenye dawa, mwelezee unatumia dawa na faida ya kutumia dawa ni nini, na kama umeshakuwa kwenye U is equal to U pia inabidi umweleze na umweleze ina maana gani ili aweze kuelewa. Na pia mwelezee ni jinsi gani vinavyoambukizwa na jinsi gani wewe huwezi kumwambukiza. Unaona, ili umuondoe wasiwasi na hofu, azidi kujenga uaminifu kwako na upendo kwako. Na ukiona kwamba labda wewe mwenyewe hauna uelewa mzuri au hujajiandaa vizuri, lakini unataka umweleze, unaweza ukamshirikisha mtaalamu wa afya au mshauri anayetoa ushauri nasaha, ili azungumze naye aweze kumwelewesha vizuri. Na pia unaweza ukashirikiana na rafiki yako, yaani ukaenda na rafiki yako au ndugu yako au mtu wako wa karibu ambaye unamwamini au msiri wako au mtu ambaye anajua tayari wewe pia ni mwathirika. Unaona? Kwa hiyo huyu mtu anakusaidia pia kumuondoa hofu huyu mtu wako ambaye unamtegemea baadaye uwe katika mahusiano naye, na pengine yale mahusiano yanaweza kwenda kujenga familia, yani mkawa katika ndoa. Naona. Kwa hiyo hiki kitu ndo nimeona nije nikizungumzie leo. Naona. Usipomweleza mtu mapema itakuwia vigumu sana kumwambia hapo baadaye, na hasa kama hamjatumia salama. Naona itakuwia vigumu sana kumwambia, hutokaa umwambie. Naona kitu ambacho wewe kitakuwa kinakupa wasiwasi na kitakupa hofu na kitakuwa kinakusononesha ndani kwa ndani. Kwa hiyo hayo ni maoni yangu ambayo niliona kwamba nije niyazungumzie leo. Ukiwa na wasiwasi, mshirikishe mtu anayetoa ushauri nasaha, mshirikishe mtaalamu wa afya, mshirikishe rafiki yako, mshirikishe mtu wako wa karibu, au mshirikishe msiri wako. Kila mtu ana msiri wake ambaye anamzungumzia siri zake. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kusubscribe, msisahau kushare na msisahau kucomment katika video hii.
Nitakuja kuzungumzia tena kuwa muwazi sehemu ya kazi kwa ndugu, jamaa na marafiki. Asanteni sana.